Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa hapo eneo la Kwala, mnafahamu kuna kongani kubwa sana ya Kwala ambapo inatarajia kuwa na viwanda 250. Mpaka sasa tayari viwanda 7 vinafanya kazi na vingine 5 viko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi. Kwa pale atakuwa na tukio kuweka jiwe la msingi. Ataweka jiwe la msingi kwenye kongani hiyo ya Kwala ambayo ni kongani kubwa kabisa katika nchi yetu. Na tunatarajia sasa, kwa sababu inafikika na huduma zote za maji, umeme na usafiri wa barabara na reli ipo, viwanda pale vitaongezeka kwa wingi sana. Pamoja na shughuli hiyo, Mheshimiwa Rais pia sisi tumepata bahati wakazi wa mkoa wa Pwani, kwa sababu atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara pale Kwala. Baada ya kumaliza shughuli zote hizo, Mheshimiwa Rais atakuwa na mkutano mkubwa ambapo ataweza kuongea na wananchi wa mkoa wa Pwani, wa Tanzania na wale wote ambao watapata nafasi ya kufuatilia popote pale walipo duniani. Kwa hiyo kwetu ni heshima kubwa, ni nafasi kubwa, lakini jambo la msingi tumepata nafasi sasa kuonyesha serikali ya awamu ya sita, uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan umefanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu na kwenye nchi yetu. Ni nafasi pia wananchi wengine wa Tanzania wenzetu wakafahamu na dunia ikafahamu kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita.